Unanijua ndugu yangu mimi.
Eh?
Ila sema itabidi aje afanye grinding kidogo.
Niko grind kidogo. Excellent. Ndio tunacho.
Angalau iwe posh.
Ni kama hii hapa ina
Eh.
Alafu josho ni jipya, kwa hiyo bado hajajua mazingira. Akishaoga mara mbili.
Tushike kitambaa kwa ajili ya kuzindua rasmi.
Taratibu kabisa.
Naomba tusome sasa kwamba mradi huu wa josho kijiji cha Kapanga unaojengwa na mradi wa urejeshaji mazingira SLR umezinduliwa na ndugu Abdul Muhite, naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 24.
Lakini pamoja na uzinduzi huu, tuishukuru pia wizara yako ambayo imetoa madawa kwa ajili ya kuendesha haya majosho. Kwa hiyo naomba pia Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu uweze kukabidhi ambayo tumeyapokea kutoka kwenye, na nitoe taarifa tu kwamba madawa haya hayana gharama yote, tumepokea ni ruzuku ya serikali kwa 100%. Tunashukuru sana.
Mtendaji kwa upande huu.
Asante. Nami niwapongeze tu. Kimoja tu kilichonifurahisha kwamba wafugaji wengine wanajitokeza kuanza kufanya ufugaji wa aina hii. Hiyo ndio point niliyoshikia pia. Yako mengi ambayo yametokea ni mazuri, lakini ningetamani wafugaji wengi zaidi waje wanyanyue hii teknolojia na kwenda kuitumia ili tuendelee kupunguza idadi ya mifugo ile ya asili. Ukiona ng'ombe huyu ana miaka miwili, ng'ombe wa miaka miwili wa asili anaweza kafika hivi?
Anakuwa mdogo, anakuwa ndama.
Ndio maana tunapenda hii sasa. Na wananchi na wafugaji wengine waone umuhimu wa kufuga kibiashara. Kama ng'ombe wa miaka miwili bado ni ndama, na huyu wa miaka miwili anafikiria kuwa na uzao, tofauti ni kubwa sana. Ukiachilia mbali nguvu na juhudi ambazo zinatumika kwenye kuwatunza wale ng'ombe wa asili. Yeah. Nashukuru sana, nimefurahi sana kwenye hilo eneo. Asante sana.